Konde Boy, yes, no. Happy birthday, no. Masai nalukaluka, ananinyenyekea kitandani kwenye shuka limenikolea, laki makonde laki chaga, oo laki chaga, hadi wanywe pombe wanalimwaga, wanalimwaga, wanawima wima, wanatokea uno uno oh, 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 oh. Waliona akahaba baba waliong'oa saba baba eti a e b o uno happy birthday uno.
Nasema
uno, everybody say uno.
Uno kiteguka huwezi kutembea, Masai lukaluka
linaninyenyekea kitandani kwenye shuka limenikolea, laki makonde laki chaga, uweo laki chaga, hadi wanywe pombe wanalimwaga, wanalimwaga, wanawima wima, unatokea uno
Asubuhi kwa lima magia kundo.
Uno, oh, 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 oh. Waliokoa akahaba baba, waliong'oa meno saba baba, eti a e i o uno. Happy birthday no No.
Asema uno.
Happy birthday no. Imeisha.
Bana, nashukuru sana. Unaitwa nani?
Abduli.
Na wewe unaitwa nani?
Juma.
Ah, Juma. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Boniface James Mpako.
Okay. Uko darasa la ngapi?
La pili.
Wewe?
Awali.
Wewe?
La pili ni changu Masudi.
Masudi, na wewe uko ngapi?
La pili.
Bana mtazamaji wa Bongo Touch, as usual tunakusogezea zile update ambazo mara nyingi waga tunakuletea udambu udambu ambao unatokea. Tunafahamu kwamba Harmonize atakuwepo hapa Mtwara Nangwanda, moja kati ya uwanja mkubwa sana. So tumeona sio kesi tukupe update ambacho kinaendelea hapa kwenye jukwaa kubwa kabisa ambalo Harmonize ataweza kufanya performance ya nyimbo 58 kama ambavyo yeye aliweza kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram. So baki na mimi tuweze kuonyesha maajabu ya jukwaa hili hapa ambalo Harmonize anakuja kufanya pati yake ya ushamba kwa mara nyingine tena, anadondoka Mtwara kwa mara nyingine tena, anakuja kufanya maajabu hapa Mtwara. Tunafahamu balaa lake, ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akizungumza sana kwamba ana maajabu yake kwenye jukwaa. So twenzetu tukaone jinsi ambavyo jukwaa linatengenezwa, jinsi ambavyo mambo yanafanyika hapa Mtwara na kwenye uwanja tayari, vyote vitu ambavyo unaweza ukasema kwamba tayari show kama vile imekaribia kuanza, ila show itakuwa ni kesho na Harmonize atakuja kuumiza sana. So vifaa vyote viko tayari kabisa na jukwaa liko tayari, watu wanaendelea tu kufanya finishing za kawaida na vitu kama hivyo, na hizi ndio ngazi ambazo tutapanda hapa, tuna test kama ziko sawa. Hapa ndo tutapanda ili kuangalia utaratibu unakuwaje hapa kwenye jukwaa, madansa na vitu kama hivyo. Watu wote ambao wanafuatilia pati ya shamba basi watakuwa wanaelewa, na ni moja kati ya show kubwa sana. So hapa ndivyo ambavyo inaonekana, kasimamie kule. Hapa ndivyo ambavyo inaonekana kwa wale ambao watakuwa ni mashabiki kule, wataona kile ambacho kinaendelea hapa. Na mara nyingi tunafahamu jinsi ambavyo Harmonize huwa anafanya, mara nyingi huwa anapiga live. So hivi ni vifaa vya live ambavyo tayari vinaandaliwa hapa. Ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akipenda sana kufanya live, na tuko na fundi hapa ambaye anafanya fanya ma connection nini, tutapiga naye story atuambie kidogo experience ya vitu kama hivi, mambo ambayo yanakuwa yanaendelea hapa kwenye bendi. So hii ndio bendi ambayo Harmonize atakuwa anaimba live. Tulizoea kuona wasanii zamani wakiimba back vocals zile na vitu kama hivyo, lakini hapa tunamuona Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao anafanya sana live, na hii ndio inampa credit kubwa sana kwenye mitandao huko ya kijamii. Watu wamekuwa wakizungumza mambo mbalimbali kuhusiana na kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye show zake. Ni mtu mbaya sana. Nataka niongee kidogo na fundi kama hatojali bana. Fundi, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Kwema?
Fresh bro.
Naona ufungaji wa vifaa vya live. Wewe ni mtaalamu wa haya mambo?
Ah, yeah.
Imekuchukua muda gani kufunga vifaa hivi?
Kama masaa 2 kama sio lisali moja hivi tu basi. Yes.
Na bado kabisa havijakamilika au tunafanya tu connection za wiring na vitu kama hivyo?
Nadhani baada ya lisali moja kila kitu kitakuwa tayari.
Okay.
Yes.
Sawa, labda kwa upande wako wewe unamzungumziaje Harmonize, kwa sababu ukiwa unafanya kuna chochote ambacho unaweza ukakizungumza kuhusiana na Harmonize?
Kwa show ya kesho tutarajie makubwa kama tulifanikiwa kutizama ama kuona show iliyofanyika Dodoma.
inayohusiana na Sayona Twist. Nadhani tulipata kuona jinsi live band ilivyokuwa poa, Harmonize akifanya na band. Kwa hiyo nadhani tutarajie makubwa zaidi hapa nyumbani kwao Mtwara.
Sawa, asante sana. Bana, hivi ni vifaa vya live kama nilivyokuambia, na haya ndio mambo ambayo yatatokea hapa Mtwara Nangwanda, mmoja kati ya uwanja ambao tunafahamu ni uwanja mkubwa, uwanja unafanya vizuri. Na ukitizama hii ni stendi ambayo mara nyingi Harmonize anakuwa anafanya vitu vyake vya live. Unajua zile, atasimama hapa, ataimba na atakuwa mbele ya crowd ya watu wengi sana, na tunafahamu kabisa unyama ambao amekuwa akiufanya. Lakini ukiangalia upande wangu wa kulia utaona jinsi ambavyo speaker zimefungwa za kutosha. So mziki utakuwa ni wa kutosha, sio mziki ule ambao unapiga hapa afu haufiki mbali. Afu upande wa kushoto pia kuna speaker zingine ambazo ni za kutosha zaidi ambazo zimeweza kufungwa kwa ajili ya kusikia sound kali, sound ambayo kiukweli inaweza ikawa ya moto sana. So unaweza ukaona wewe mwenyewe jinsi ambavyo maandalizi ni ya moto sana, na kuna watoto bado wapo hapa wanatamani kuona chochote kile ambacho kitakuja kuendelea kuhusiana na show ya Harmonize. So tuko hapa ili kuweza kukusogezea yote yale ambayo yatakuwepo hapa Nangwanda, moja kati ya uwanja mzuri. Watoto wangu, mambo vipi? Fresh?
Eh.
Unamjua Harmonize?
Eh.
Harmonize ni nani hapa Mtwara?
Msanii bora.
Msanii bora. Kwa nini msanii bora?
Ana kipaji kizuri.
Ana kipaji kizuri. Nyimbo gani ambayo unaipenda ya Harmonize?
Konde Boy.
Konde Boy ndio nyimbo gani?
Konde Boy Jeshi.
Jeshi. Hem, tuimbieni kidogo basi tuone kama kweli mnajua nyimbo za Harmonize. Njoo, nani anajua kuimba vizuri? Nani? Njoo, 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 usiogope. Nani anajua kuimba? Nani? Nani? Njoo. Anayejua aje tutampa zawadi akiimba vizuri. Njoo. Nani? Nani? Haya basi njoo, njoo, njoo tuimbie kidogo. Angalau kidogo. Tuimbie Konde Boy.
Mimi sijui, yeye anadanganya huyo.
Nani anayejua kuimba? Nani? Haya njoo. Kweli hamjui? Ah, kwa hata Harmonize hamumjui. Unamjua?
Konde Boy.
Twende.
Yes. No. Happy birthday. No. Masai nalukaluka ananyenyekea kitandani kwenye shuka limenikolea laki makonde laki chaga oo laki chaga hadi wanywe pombe wanalimwaga wanalimwaga wanawima wima wanatokea uno uno o o o o waliona akahaba baba waliongoa saba baba eti a e b o uno. Happy birthday uno.
Nasema
uno. Everybody say uno.
Uno kiteguka huwezi kutembea, Masai lukaluka
linaninyenyekea kitandani kwenye shuka limenikolea laki makonde laki chaga uweo laki chaga hadi wanywe pombe wanalimwaga wanalimwaga wanawima wima unatokea uno
Asule kalima nimwagia kundo.
Oh, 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 oh. Waliokoa akahaba baba waliong'oa meno saba baba eti a e i o uno. Happy birthday no.
Asema uno.
No. Happy birthday no. Imeisha.
Bana, nashukuru sana. Unaitwa nani?
Abduli.
Na wewe unaitwa nani?
Juma.
Ah, Juma. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Boniface James Mpako.
Okay. Uko darasa la ngapi?
La pili.
Wewe?
Awali.
Wewe?
La.